Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji wa Alhabib Mus'ab Podcast. Siku hii ya leo uko nami Mus'ab Senior. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kushare na wengine waweze kunufaika na hili. Siku hii ya leo, kama ambavyo wengi walipiga kura, walionelea kwamba wapate kusikia mkasa wa mwanamke ambaye aliota akiwa peponi. Ni kwa nini hasa hii imekuwa ni simulizi na kwa nini wengi wamepatwa na hamu ya kuweza kujua mkasa huu? Mimi mwenyewe pia nina shauku kuweza kufahamu hilo, lakini twende hasa tuone ni kitu gani hasa alikiota huyu mwanamke na ilikuwaje kuwaje mpaka mkasa huu umeingia katika hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo zimesimuliwa na maswahaba. Anas radhiallahu anhu amesimulia kwamba siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifuatwa na mwanamke, mwanamama ambaye alikuja mpaka pale alipokuwa amekaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akaita, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, hakika mimi nimeota nikiwa niko peponi, nimeota nikiwa niko peponi. Wakati nikiwa peponi, ghafla nikasikia sauti ni kama kishindo hivi, nikana kwamba kitu kikubwa kinafunguka. Nilipogeuka kutazama nikaona ni kama milango ya pepo inafunguka. Nikaenda, lakini wakati nakwenda nikaona kuna maswahaba, akawataja kwa majina fulani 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 mpaka akafika 12 maswahaba hao. Mtume Muhammad sallam hapo akawa amekaa anamsikiliza mwanamama huyo. Mwanamama akaendelea kumwambia, wakawa wamevaa kama nguo zenye hariri, lakini cha ajabu ni kwamba walikuwa na madonda ambayo yalionekana kama yako wazi, yaani ni kama watu waliopigwa na mapanga hivi. Wakawa wanakimbia kuingia peponi. Akatokea malaika akasema, wachukueni na muingize katika mto unaoitwa Albaida. Wakaingizwa, wakachovya mle, walipotoka, yani walipozama katika maji, walipotoka wakawa wanang'aa kwelikweli kama mwezi. Baada ya hapo wakapewa tende zikiwa zimo katika sahani za dhahabu, wakapewa, wakaambiwa wale katika tende hizo kwa kadri wanavyotaka, na wao wakafanya hivyo. Huyu mwanamama akaendelea kumhadisia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema naye akasogea pale, naye akawa anakula. Basi akaambia yule mwanamama, akamwambia Mtume Muhammad sallam, ndipo nikashtuka. Alipomaliza kumsimulia hadithi hiyo, mwanamama yule akainuka taratibu na akawa anaondoka. Lakini wakati anataka kuondoka, ama wakati akiwa anaondoka, akaingia sahaba pale akamwambia, ya Rasulullah, fulani na fulani na fulani, akataja majina akafika 12. Akamwambia, bwana, hawa wamefariki, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaagiza sahaba amfuate yule mama amwite, kisha akawaita masahaba wote. Alipofika pale hakutaka kuzungumza chochote, akamwambia mama, emsimulie kile ambacho ulikiota. Mwanamama yule akasimulia. Cha ajabu ni kwamba majina masahaba wote 12 ambayo yule mama aliota na aliyatamka bila kukosea, ndio wale wale masahaba ambao walifariki, ndio ambao masahaba hao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna mahala alikuwa amewatuma. Wamefariki kwa sababu gani? Wamefariki ilikuwaje? Hapo simulizi sikufahamu. Huu mkasa ulielezewa na Sheikh Omar kutoka Uingereza alipokuwa akizungumzia kadhia nzima ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoweka ahadi kwa mja wake huwa hafanyi khiana kwenye kutimiza kile ambacho amemwahidi mja wake. Huo ndio utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mazingatio ni kwamba jua kwa namna yoyote ile, kwa vyovyote vile utakavyoweza, fanya amali njema ukitaraji malipo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye peke yake ndiye ambaye ahadi zake hubaki kama zilivyo na huwa anazidisha, ila hana sifa ya kupunguza. Huyo ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi. Msikilizaji wa Alhabib Mus'ab Podcast, mpaka hapa mimi nafika tama ya podcast ya siku hii ya leo, Yaumul Jumaa. Ni matumaini yangu umefurahia na umepata mafunzo ndani yake. Si ndoto tu, bali jua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, kuna watu wanapata fursa ya kuhalalishwa pepo akiwa hapa duniani. Mfano mzuri ni Bilal bin Rabah. Mtume sallam alisikia nyayo za Bilal bin Rabah akiwa peponi, hali ya kuwa Bilal yuko hai duniani. Wewe haishindikani, jitahidi kwa kadri uwezavyo, fanya amali njema kwa kadri uwezavyo. Hakika Allah yupo, anakuona. Mimi ni Mus'ab Senior na hii ni Alhabib Mus'ab. Usisahau kusubscribe. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.